Ndugu zangu, mimi nadhani sina haja ya kujitambulisha kwenu. Majina yangu yanafahamika, lakini pia tumekuwa kwenye kipindi kigumu toka tumefungua kampuni yetu ya Duma Film, Duma TV. Tumepata matatizo mengi lakini all in all Mungu amesaidia, kila kitu kimekwenda vizuri. Lakini pia kwenye mitandao wapi kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mimi imani yangu nikasema waandishi wa habari mtakuwa na maswali mengi mengi sana kuhusiana na Duma. Lakini yote kwa yote, ndani ya miaka 4 au 5 sikosei, nilikuwa na desturi kila mwaka au mwisho wa mwaka lazima niachie filamu moja au mbili, lazima tuzindue filamu. Nadhani hiyo ilikuwa kwa desturi. Lakini kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini all in all kwa mwaka huu ndo rasmi tumemintroduce wifi wa taifa Mishi Dora, shemeji yenu wengine hapa, au sio? Kuna maswali mengi, wengine wanaongea na matusi yamekuwa mengi, wengine inakuwaje mwanamke huyu, inakuwaje, imekuwa mambo mengi tofauti tofauti. Lakini kikubwa zaidi mimi najua nini ambacho yananipa. Si kila kitu nitaweka wazi. Utamu, siri, radha, chungu, shubi, zote nazijua mimi. Kwa hiyo wale ambao wanatukana kwenye mitandao, ndio maana hata comment yangu sijafunga comment, watu tukua comment tu. Wa comment, watukane, kila kitu, lakini utamu au siri naijua mimi. Lakini kubwa zaidi, niendelezee alipoishia ndugu yangu Haji hapa. Kwa hii dawa haikuwa rahisi rahisi tu. Unajua haiwezekani mtu atoke Nairobi aje Tanzania kufuata dawa kwa mtu mmoja. Umeelewa vizuri? Si kitu rahisi. So ni dawa, na ni kweli dawa alipewa. Na sometime kuna maneno ambayo sijamwambiaga huyu. Kuna muda alikuwa anipigia simu ananiambia imenipanda kichwani nataka dawa.
Umeona? Ganga.
So mganga. So kwa hiyo ni vitu ambavyo nikasema huu tunakuelekea ni mwisho wa mwaka, na si wengine Wachaga wa kawaida wiki hii lazima tusafiri tuende kwetu Moshi. Nikasema wacha niwaite waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni rahisi kuwapa taarifa jamii. Niwaambie haya ambayo yapo na niwape hiki ambacho leo nimewaitia kuwapa nyinyi mkawape jamii nzima ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Leo mimi nataka niwape dawa, nionyeshe dawa ambayo nilikuwa nampa Mishi Dora. Nadhani tunayo hapa, na nisingependa kuongea maneno mengi sana, lakini niwaambie tu rasmi. Leo tarehe 21 mwaka 2020 nimeingia kwenye mziki rasmi. Naomba nirudie tena. Leo tarehe 21 siku ya Jumatatu mwaka 2020, Daud Michael Tairo, Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania, nimeingia kwenye music rasmi na nimewaita hapa niwaonyeshe video yangu ya kwanza inaitwa Dawa. So naomba tugeuzie kamera zenu zote kwenye hiyo TV, alafu tukishamaliza tutakuja hapa tena tutaendelea na yanayofuata, kama mna maswali, kama mna nini. Lakini leo nyinyi mnakuwa watu wa kwanza. Kwa nini mmekuwa wa kwanza? Kwa sababu nyinyi watu wa media mmeanza kunisupport toka day one, hamjawahi kuniacha. Lakini pia sijawahi kufanya jambo lolote bila kuwashirikisha watu wa media, kwa sababu naamini nyinyi ndio mmenifanya mimi niwepo hapa, kwa sababu mashabiki wasingepata habari zangu au kujua mambo yangu yoyote yanaendelea bila nyinyi watu wa media. Much respect watu wa media. Tugeuze kamera zetu kama ambavyo mmeweza kuiona video yetu ya Dawa. Director ni Rashid Mrutu ambaye tupo naye hapo kwenye kampuni yetu ya Duma Film. Producer ni Alonem, lakini pia nataka nitoe elimu kidogo ya wasanii wa music. Sisi kwenye filamu tunayo tabia ya kutoa respect kwa mtu ambaye amekusaidia kitu fulani kwenye kazi. Mimi naomba leo nitoe respect kwa Kisamaki ambaye yeye ndo ameweza kuniandikia nafasi sehemu kubwa ya huo wimbo wa Dawa. Nimeweza idea yangu, nimemweleza, nimeandika kidogo, lakini sehemu kubwa melody ni Kisamaki na ukishirikiana na producer Alonem, much respect kwao.
Kikubwa zaidi ni kuwaambia ndugu waandishi wa habari, mkafikishie taarifa kwa tumezalisha career nyingine ya Duma kutoka kwenye uigizaji, anaongeza tena career nyingine ya mwanamuziki. Lakini pia nitaruhusu maswali matano. Na lingine angalizo, mtu yoyote kati yenu hapa akihitaji exclusive kwa muda huu, tutaenda kuifanyia Duma OG. Najua mpofahamu dukani kwangu, tutaenda kufanyia hapo kutokana na mazingira hapa yana joto sana, pale kuna AC na kuna nafasi kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo tuulizane maswali matano, lakini mtu ataka exclusive tunaenda wapi? Ni ng'ambo ya na barabarani kituo nimekushukia. Si unapajua pale dukani kwangu? Yaani hapo tutaenda pale, tutapanga mstari mmoja mmoja, tutafanya, tutamaliza, mchongo unaisha. Nakaribisha maswali matano. Karibuni. Ndio maana hata hapa tulipozindua hii video kidogo, kuna baadhi ya waandishi wamesema, mimi nimependa sehemu moja tumeng'enya. Yaani kutengeneza vitu ambavyo vitaingia masikioni mwa watu. Mara ya kwanza mtu akisikia haoni hichi kitu ni kizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka nimeingia maana yake nimefanya utafiti wa kutosha, lakini hii sio nyimbo yangu ya kwanza. Lakini hii ndio nyimbo yangu ya kwanza kujulikana. Mwaka 2013 nilifanya nyimbo audio, nilifanya na Canal Top, lakini sasa hivi ipo jela China, sio mfariki sio vipi, pata matatizo China. Ya pili nikafanya na mkongo mmoja tajiri. Kwa hiyo nikafanya kama tatu hivi na Kitokoro nilifanya naye pia. Lakini zote hazibahatika kutoka, na baada ya kuongea na management yangu ya kipindi hicho wakaniambia pambania kwanza career yako ya uigizaji. Kwa hiyo this time nimeingia, maana yake nimefanya research ya kutosha na nimekuja kuburudisha watu, wala sio kupigana mtu wala kupambana na mtu.
Ni kwa upande wangu nina swali moja tu. Duma actor, Duma musician, tumekukubali sana kwenye upande wa uigizaji. Sasa hivi umekuja kwenye engo ambayo nadhani inaweza pia ikaenda mbali. Meng'enyu, meng'enyu, mzee ni noma.
Meng'enya, meng'enya.
Ni noma sana. Natamani kufahamu kitu kimoja, Duma. Unahitaji kujikita na mziki wa aina gani cha kwanza? Bongo Flava ama mziki wa aina gani exactly ambao unahitaji kujikita nao? Lakini pili, umejipanga vipi kupigana na wasanii wakubwa ambao tayari na wao wana jina aidha kukuzidi, lakini pia kuna wengine ambao hawana jina kubwa sana, lakini pia wanafanya vizuri.
Vizuri.
Nahitaji kutambua kwenye hizo
Kwanza mimi sina sababu ya kupigana na mtu yoyote kwenye music, sijakuja kupigana na mtu yoyote. Nimekuja kufanya mziki mzuri ambao watu watapenda na watafurahia kusikia muziki wangu na kuona videos ya music wangu. Lakini pia sijakuwa na lengo labda la kufanya mziki wa aina moja. Lengo langu kufanya mziki ambao watu wataupenda. Kama nitaamka siku hiyo na mood ya kufanya singeli, nitafanya. Kikubwa nifanye kitu kizuri ambacho kitafanya Watanzania na wapenzi wangu kwa ujumla watafurahishwa na kile ambacho nitakuwa nakifanya.
Kwa nimevaa kofia, ningeivua kwanza tu ningekuuliza hili swali. Leo tumemuona Duma kwenye upande mwingine wa muziki for the first time, na 2020 ndio inakwenda inamalizika na kwenda kuanza 2021. Plani baada ya kuachia ngoma ya kwanza, plani zinazofuata ni zipi? Labda tutarajie collab na wasanii wengine, siwezi kusema wasanii wakubwa kwa sababu nyinyi ni msanii mkubwa tofauti ambao kwenye movie wala kwenye muziki, si ndio? Lakini nyote ni wasanii wakubwa, ni mpya kwenye muziki kwa sababu hatujawahi kusikia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie ba collab, pengine labda album, japo ni mapema sana, lakini pengine kuna hizo plan au extended play kuna vitu.
Au EP. Sawa sawa sawa. Kwanza ratiba ya timu yangu ambayo umeona hapa, ambayo tunafanya kazi wote Duma TV, Duma OG na Duma Film, lengo letu kila mwezi tunaachia ngoma moja, audio na video, kila mwezi. Yani asiyesema msipumue, mkiamua kupumua mtapumua, msipumua ni nyinyi. Lakini target ndio hiyo, kwa sababu tuna kila sababu. Ukiangalia production ambayo tunatumia ni ya kwetu, hata imefanya video ni production yangu, vifaa ninavyo na kila kitu, kwa nini sifanye vitu vizuri? Kwa kile ambacho kinawezekana kufanyika kitafanyika. Lakini pia kuhusu kolabo, ikitokea tutafanya. Narudi pale pale, sifanyi kwa sababu wewe ni maarufu, sifanyi kwa sababu watu wanakupenda, nafanya kuangalia mziki wangu mimi ninapotaka wafikie watu. Je, wewe utamatch kuna hiyo ngoma? Basi. Yeah.
Kuna mtu ameninong'oneza hapa, ananiambia mna plan mnataka kudeal na record label yoyote, labda tutarajie kuona kwenye record label fulani.
Mapema sana, siwezi kuongea hivyo kwa sababu kila mtu anatamani kuwa na management kubwa, si ndio? Lakini tayari mimi na management yangu hapa, mimi kama mimi. Kwa hiyo ikitokea hiyo ni kiasi cha kukaa nao chini kuangalia jinsi gani tunafanya na tunafanyaje ili wao Wanufaike na mimi ninufaike. Kwa sababu mimi sio limbukeni wa mafanikio, labda kwa sababu labda nikiambiwa ni milioni 2 hizi nitakuwa limbukeni nazo. Hizo sio kitu ambacho kinanisumbua kwenye kichwa changu. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.